Umechaguliwa kupakwa mafuta ukalie kiti ili familia ikakuheshimu na utoe majibu yaliyowashinda wengine kwenye ukoo mzima, wewe ukawe mfano utakaoigwa. Alafu sema tu amina. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, maana ya kutafuta mtu anayestahili itakuwa ni vyema tukipita hapo. Hiki kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 kinasema hivi: Nabii Elisha akamuita mmoja wapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafat mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katikati ya chumba cha ndani. Kisha ukatoe ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Weka alama. Haleluya. Nataka akili ya kila mtu ipokee ili agizo. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katikati ya chumba, katika chumba cha ndani. Kisha ukatoe ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukimbie, wala usikawie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aka ka ujumbe ni katamu sana, kwa sababu kanamtenga mtu na nduguze, alafu anachaguliwa peke yake, alafu anaingizwa faraga kwenye chumba. Mmezaliwa 50, mmezaliwa 30, mmezaliwa 5, lakini kwenye mission ya Mungu hachukui familia nzima, anamchukua mmoja tu, anamchagua tena kwa elekezo la kinywa cha nabii. Niseme wewe uliyekalia kiti leo umechaguliwa rasmi. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka adili na mtu mmoja kwenye ukoo mzima. Haijalishi ana pressure, ana kansa, ana roho ya kukataliwa, na madeni sugu, lakini issue ya leo imemdondokea mtu huyu. Haleluya. Ya, kwa sababu mti wenye matunda unashambuliwa sana kwa mawe. Inawezekana haya mapito unayoyapitia ni moja ya assignment au ishara ya wewe kuchaguliwa uwe mtu maalum. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati napita kwenye hii issue nikagundua kwamba kiti ni mission ya mafuta. Kile kiti cha kiroho kinatanguliwa na mafuta. Kwa sababu ili ukawe mfalme, ukawe chief, ukawe mwenyekiti, serikali zote duniani zinachagua wenye viti kwa kura au kwa mapendekezo. Lakini serikali ya Mungu inachagua mtu kwa sauti na mafuta. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ili uwe mfanyabiashara mzuri kwenye ulimwengu wa roho, lazima uchaguliwe kwa mwenyekiti wa hiyo biashara. Kama baba yako alifanya, mama yako alifanya, mjomba wako alifanya, lakini unapokuja kuifanya wewe hauifanyi kawaida. Unaifanya kama chairman kwenye hiyo business. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaifanya ile biashara kama mwenyekiti. Kwa hiyo kuna mtu hapa anaitwa Yehu. Nabii Elisha anakwenda area kumwandaa Yehu awe mfalme. Lakini anapomchagua anaambiwa hivi, ukimaliza tu kumchagua kuna vita. Kwa sababu kuna watu hawataki ufanikiwe. Kuna watu hawataki uinuke kiuchumi. Kuna watu hawataki upate afya njema. Na hata huo ugonjwa ambao unawataarifu hali yako bado bado bado, wenyewe wanafurahi mioyoni kwa sababu ugonjwa huu mwisho wa siku ukuue. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema wewe kamchague huyu Yehu, lakini ukoo wake ni huu. Anasema baba yake, babu yake anaitwa nani? Babu yake Yehu. Nani? Anaitwa Yehoshafat. Lakini baba yake anaitwa Nimshi. Sasa kwenye ule ukoo wote kuna babu, alafu kuna baba. Lakini ule uzao wote wa babu, watoto wake kama walikuwa 30, na ule ukoo wote wa baba, maana yake huyu Yehu mmoja ndo awe na kibali mbele za Bwana. Haleluya. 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 Alafu huyu ndo achaguliwe, alafu akakae wapi? Kwenye kiti. Bwana asifiwe sana. Akakae kwenye nini? Kwenye kiti cha uchumi, kiti cha biashara. Utasema hana elimu kabisa huyu Yehu, lakini Mungu anasema ishu hii siyo elimu. Ishu inayotakiwa kumuinua ni maarifa. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema utakapomaliza kumpaka mafuta, kwa sababu mafuta ni udhirisho, mafuta ni kibali, mafuta ni nguvu inayoonekana katikati ya watu. Na hayo mafuta yanatakiwa ukimaliza tu kumpaka, fungua mlango wa hicho chumba cha siri, mahali ambako umempakia mafuta, fungua mlango, alafu we kimbia haraka, kwa sababu ukimpaka mafuta yataanza kuongea vitu. Ukimpaka mafuta kuna umaskini utaanza kutoroka, kuna madeni yataanza kukimbia. Ukishampaka mafuta kuna fujo zitatokea. Kwa nini peke yake? Kwa nini atajirike peke yake? Ukishampaka mafuta kuna fujo zitainuka. Sasa wewe kama mtumishi usisubiri hizo fujo, kwa sababu mafuta yatajipigania. Lakini wewe fungua mlango alafu utoroke. Na mimi nasema Mungu akakuinue kwenye biashara, akuinue kwenye afya, akuinue kwenye uchumi, alafu utakapoinuka ukae sehemu ambayo hautafikiwa na fujo za wengine. Ufunguliwe malango utoroke. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hii taarifa ukija kwenye sura ya 10 hapa, ukaja kwenye mstari wa kwanza, unaona Yehu naye anakwenda kupaka mafuta watoto wa mfalme. Anasema hivi: basi Ahabu alikuwa na wana 70 katika Samaria. Yehu akaandika barua akazipeleka Samaria kwa wakuu wa Yezreeli, yani wazee, sema wazee, na hao walezi wa wana wa Ahabu, kusema, barua hii mara ikiwawasilia, yani itakapowafikia, kwa kuwa mna wana wa Bwana wenu pamoja nanyi, tena kwenu kuna magari, sema magari, na farasi, sema farasi, na mji wenye boma, yani ngome, sema haleluya, na mji wenye boma na silaha Basi tazameni yeye, mtazameni yeye aliye mwema na hodari miongoni mwenu, mtazameni yeye aliye mwema miongoni mwa wana wa Bwana wenu, mkamweke kitini mwa babaye, yani akakalishwe, mweke kitini mwa babaye, mkampiganie, mkaipiganie nyumba ya bwana wenu. Lakini wao wakaogopa mno, wakasema, tazama, wafalme wawili hawakusimama mbele yake, tupateje sisi kusimama? Anasema hii familia ya Ahabu ina watoto 70, lakini wao, Yehu sasa aliyepakwa mafuta mwaka jana, na yeye amefika anafanya kazi, ndo anaenda kama mfalme kwenye zoni nyingine. Anasema sasa hawa wana wa Ahabu ni wengi, ni wengi mno, lakini tunamtaka tena mmoja, ila huyu mmoja mimi simjui. Nyinyi angalieni aliye mwema, mwenye matendo mema, alafu mumpake nini? Mafuta, akakae kwenye kile kiti cha Ahabu mfalme. Haya mambo ya Kristo huwa yanafanya kazi kwa impartation, uambukizo, ni cheni. Ndio maana network ya Mungu hawezi kuzuia mtu. Ikipenya ikaingia kwenye nyumba yako, hata kama utainukiwa vita na dunia nzima, lakini bado mpango wa Mungu utathibitika kwenye hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu kinaenda kusababisha matokeo, na hiki kiti tutakachokalia kitasababisha matokeo. Sema amina. Sema tena amina. Nataka niwaambie kitu kwamba mambo haya unapoyasikia ukachukua hatua, huwa kuna maisha lazima yabadilike. Kuna watu hawabadilishwi maisha na elimu walionazo, elimu walizonazo hazibadilishi maisha. Na kuna watu hawabadilishi maisha na akili. Lakini kuna watu ambao wanabadilishwa maisha na neema ya Mungu. Yaani yule Mungu anayeweza kuponya magonjwa ndiye Mungu anayeweza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Na huyo ndio anayetoa agizo kwamba wewe ukalishwe kwenye kiti na maisha yako yabadilike tangu sasa katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Nimekuwa nashangaa kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia, nikasikia kuna, unajua hizi huduma Yesu alivyokuwa amekuja alikutana na upinzani pia mkali. Alikuta kuna wazee ambao walikuwa wamekalia Torati, wameikalia Torati, wameisoma Torati, wameikariri sana, lakini wanaziishi pia sheria za Torati, hawaibi, hawafanyi uzinzi, hawafanyi tabia zote mbaya, lakini pia walikuwa wamesimama na wamepata vyeo kwenye Torati. Yesu alipokuja akaanza kuwa challenge, akasema wamekalia nini? Torati, lakini hawajakaa kwenye kiti cha Mungu. Bwana asifiwe. Akaanza kutoa mfumo mpya hata wa kuabudu. Akasema mmeishi mkiabudu hivi, na Mungu alisema msiabudu sanamu, lakini ninyi mnaabudu sanamu. Na akasema pia kumwabudu Mungu halisi sio kwa namna ile, kunatakiwa kumwabudu katika roho na nini na kweli. Lakini watu walikuwa hawajaielewa hiyo, ndio wakaanza vita, anatukashifu, anatukatifu. Akikutana na wenye dhambi anasamehe dhambi, anasema mimi Yesu nimekusamehe. Alafu yule mtu alikuwa na dhambi nyingi, alishafanya vituko, alafu ghafla tu kwenye mkutano wa Injili anaambiwa amesamehewa. Wale watu wakaona hii ni miujiza, ni maigizo, wakaanza vita na yeye, wakawa wanamshuti, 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 lakini bado pamoja na mashutumu yote Yesu aliendelea kutenda miujiza. Kuna mtu yuko kwenye familia, pamoja na mashutumu yote bado wataendelea kuona unamiliki fedha, afya yako inakaa salama, pamoja na mashutumu yote. Na ujue kuna mashutumu yanayoonekana alafu kuna yasiyoonekana. Kuna wanaonung'unikia pembeni, wanaitana ofa, wanaenda kupeana chakula alafu wanashutumu. Lakini yale hayajawahi kuzuia blessing, hayajawahi kuzuia baraka. Hayo mashutumu manake yanakuongezea favor ya kwenda mbele, unazidi kupata kibali. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa vitu vingi vikaenda vile, lakini Yesu naye akafanyiwa fujo nyingi. Na ukiangalia Yesu alisema Bwana amenipaka nini?
Mafuta ili niwahubiri masikini habari njema. Sijui mnanielewa? Yaani manake amekaa kwenye kiti, lakini ukisoma kitabu cha Isaya nafikiri 9:6 au 6:9 inazungumza habari ya ule uchifu ambao Yesu amepewa chini ya jua, lakini Farisayo walikuwa hawataki kuelewa. Hata juzi nimeona mfano mmoja hai, nikawa nashangaa. Kuna nabii, I mean ni askofu mmoja, amekuwa anajaribu kutumia mtandao wake kupiga huduma za watu wengine. Anajaribu kusimama akikataa, hamna manabii siku hizi, hamna sijui mitume, hamna hiki au mitume walishapita. Kazi ya Mungu haina koma, kila kilichokuwepo kinaendelea. Ndio maana nasema hivi, watu wengi wanapoanza kuchoka kwenye huduma zao, wanajaribu kuchukua mfano kama wanapiga konde hewani, hapati kile anachoshambulia. Alafu wanakuja watu wanapiga konde sehemu zile ambazo ni husika. Kwa hiyo vita vinaanza. Sema haleluya. Akasema hakuna manabii, hakuna mitume, na akasema yeye ni mhubiri mkubwa. Sasa kwa Yesu hakuna mhubiri mkubwa na mdogo. Yaani alikuwa anajaribu kushawishi kanisa kwa ufahamu wake kiasi ambao umempa uelewa wa wastani. Sio mwelewa. Kwa sababu leo ukisema hakuna mitume, leo ukisema hakuna manabii, dunia inawatambua manabii. Wewe mwenye kanisa la watu 200 hutambui manabii, utawakataa wewe, lakini kuna kazi za manabii zinaendelea na kuna utume unaendelea. Kanisa lako la watu 200 300 haliwezi kuzuia huduma za watu. Kataa kazi za manabii, lakini usikatae wito wa kinabii. Imagine unaweza ukakuta yeye mwenyewe ni mlevi na ni mzinzi na ana tabia chafu. Wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie kitu. Tabia za mtumishi anayezijua ni mtumishi mwenzake. Sasa sisi tunajua tabia zake, tunajua uchawi wake, tunajua dhuluma zake alizodhulumu wa Kongo. Kuna watu wamekuja na biashara zao wakadhulumiwa na yeye. Alafu leo anasimama anapinga manabii, anapinga mitume. Sema haleluya. Huwezi kupinga msingi aliyouweka Kristo. Otherwise umeingia Illuminati au Freemason. Ukianza kupinga wito wa watumishi wa Mungu, wewe tunajua umeingia upande mwingine. Kwani mitume wameanza kupingwa leo? Akatoa tafsiri kwamba mitume wameanzia Nigeria, manabii wameanzia Nigeria. Nigeria ni nchi. Mungu kazi anaianzishia mahali popote. Wacha niwaulize swali. Uaskofu umeanzia Tanzania? Uchungaji umeanzia Tanzania? Ushemasi umeanzia Tanzania? Mtume Paulo anasema mashindano ni ya nini ikiwa wote tumeitwa na Bwana? Sasa siku hizi kuna watu ambao akiona, unajua kwa nini vita vya mitume na manabii? Ni kwa sababu mtu akianza kuishiwa material, waumini unaowaona hao huwa wanatafuta mahali material ziliko, mahali malisho yaliko, mahali nguvu za Mungu ziliko. Sasa mtu kama alianza ni kijana, pengine alikuwa anajiita naye nabii, anajiita mtume. Sasa amezeeka, anaanza kujiita askofu. Hawa waumini wanamtafuta mtume, hawatafuti mzee askofu. Wanatafuta nabii, hawatafuti mzee askofu. Kwa hiyo kanisa likianza kupungua watu, ndio vita inaelekea kwa mitume. Alafu ichukue hiyo. Hawa manabii isije ikawa shida. Kazi ya Mungu haina mashindano. Alafu kazi ya Mungu usijitape kwamba mimi ni mtume, mimi nakataa mitume, mimi ni askofu, mimi ni mchungaji. Sikiliza. Tunajua umeuza mafuta kanisani, maana yake umefanya biashara, si huduma. Umeuza sabuni, umeuza vitu vingi, lakini kuna mitume ambao hawauzi, wanavitumia. Wewe ukitaka kusema ni mhubiri mkubwa, tuambie ni wapi Yesu aliuza sabuni. Tuambie ni wapi Yesu aliuza mafuta. Lakini Yesu alibariki vitu vilivyo mikononi mwao. Hata wale samaki waliokuwa wawili akawabariki wakawa 5,000. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Nini ninachotaka kusema kanisa? Kazi ya Mungu haina mipaka. Amemwambia Yehu, nenda kwenye chumba cha siri. Amemwambia Elisha, mchukue Yehu mpake nini? Mafuta. Alafu ukimaliza kwenye chumba cha nini? Wewe unafikiri wote walikuwa wanampenda Yehu? Alafu unajua Yehu watu huwa wajui, alikuwa ni kamanda wa jeshi, alikuwa ni jemedari. Alafu akafatwa kwenye jeshi. Yaani Mungu anamfata mtu kwenye jeshi. Umu ulimo kanisani ndio Mungu atakufata kukupa cheo. Inua mikono, sema leo napokea cheo. Sema leo napokea cheo. Leo napokea cheo. Na Mungu abariki maisha yangu na familia yangu iwe amani. Sema haleluya. Usitishwe na hali ulionayo, kwa sababu hali ulionayo inabadilika wakati wote. Bwana asifiwe sana. Anawaambia wana wa Ahabu, anasema bwana wenu Ahabu najua ana watoto 70. Lakini katika 70 tunamtaka mmoja. Alafu muangalie aliye mwema kwenu. Issue ni wema. Yule ambaye anafanya matendo mema. Paulo anaingia kwenye mji, anaambiwa hapa kuna kijana mwana wa nani? Wa mwanamke asiye na baba. Anaambiwa ameshuhudiwa matendo mema, huyu unaweza ukatembea naye. Naye ametafuta mtu nini? Mwema. Lakini mtu mwema vita huwa haviishi. Na Mungu anachoangalia ni misheni yake itimie kwenye ukoo wenu. Sasa nyinyi mmebakiza ile hali ya kuona pengine unaenda madhabahuni, unaenda kanisani kama vile tu una uhitaji, lakini Mungu anaona zaidi ya uhitaji wako. Ndio maana Mungu anaweza akaruhusu wewe upate shida, alafu ukimbie kote kwa waganga ishindikane, ukimbie mahospitalini ishindikane, alafu akakuleta eneo fulani akijua kabisa kwenye eneo hili lazima utafunguliwa. Sasa issue ni kukaa na utulie. Hiki kiti kilichoko hapa kitafanya mambo makubwa. Mpe jirani yako high five, mwambie mimi nakaa hapa na hiki kiti kitanipa majibu. Sema hiki kiti kitanipa majibu. Hey. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya kwa haraka sana nimalize. Kwa haraka sana. Nikubariki tu kwa maneno machache. Kubariki tu kwa maneno machache. Sura ile tu ya 14, alafu tuangalie tu mstari ule wa 3. Biblia inasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha, na ndio leo sasa. Baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliomilikishwa. Anasema Bwana atakupa nini? Raha. Sasa angalia kwenye utumishi ule mgumu. Anasema baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Alafu ndo anasema utatunga methali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri, yani mapepo, kansa, pressure wanavyokwenda kukoma kwenye maisha yako. Bwana anasema atakupa raha baada ya ule utumishi mgumu. Bwana asifiwe. Utumishi unafikiri ni upi? Kwa sababu wewe hujawahi kuja kutumika madhabahuni, hujawahi fanya hivi na vile, lakini kuna kesi unazo, mara tumbo, mara jini mahaba, mara roho ya ukataliwa, mara madeni sugu, mara hivi na hivi, vitu vingi vimekuwa havikupi amani kwenye maisha yako. Sasa ule ni utumishi mgumu. Nimesikia mama anasema hapa habari ya kwamba kiti hiki ukikalia na lazima utamiliki gari. Serious. Lazima itakuwa hivyo. Lazima itakuwa hivyo. Ndio maana haya mambo sio mepesi. Kuna vitu Mungu lazima afanye kwa wakati. Yeah. Lazima afanye kwa wakati. Na sio tu gari, kuna vitu vingi vinaendelea kufanyika na vitafanyika baada ya kukalia kiti. Mama Kimori pale utapona, maisha yako yatabadilika, au utachechemea, utapanda milima unakimbia. Kiti sio mchezo. Sema haleluya. Kitabu kile cha Ufunuo anasemaje? Sura ya 4 Ufunuo. Nikuonyeshe kitu hapo. Unajua watu hawajaelewa kuna viti vingi. Sema amina.
Kuna kiti kile unachoenda kwa jirani yako anakupokea, alafu unakaa na kukaribisha kwenye kiti, alafu mnaanza tu kupiga piga umbea pale na nini. Sio kiti hiki tunachokiongelea. Hiki kiti ni tofauti na vile pale. Kuna kiti ambacho mtu anakalia. Nilitoa mfano nikasema kiti kinaweza kuwa na jina moja, lakini utawala na utendaji wa vile viti ukawa tofauti. Sasa kuna kiti unakaa uchomwe sindano, kuna kiti unakaa uhukumiwe miaka 30, nacho ni kiti, si ndio? Sasa hivyo vyote tunavifuta kwenye maisha yako, tunaweka kiti kitakachoinua uchumi wako na maisha na afya. Tutayathibitisha. Cha kwanza kitaonekana kiti, lakini jambo la pili wataonekana watu wenye hadhi, watawala, washauri, wenye heshima zao. Namba 2. Lakini namba 3, kutaonekana vazi jeupe, manake watu hawa wako connection na Mungu moja kwa moja direct. Hakuna ubabaishaji, ndani yao ni Kristo na Mungu anawapa favor hiyo. Lakini namba 4, watakuwa wamevikwa nini? Taji ya dhahabu. Ule ni utajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hii, unajua leo mtu anaweza akaona tunaongelea kiti akawaza nini? Hebu leta kiti pale nitoe mfano. Haleluya. Unajua sasa umesimama muda mrefu umechoka, alafu ndio unapata pumziko, unakaa kwenye kiti. Hapa ndio unaweza ukaagiza mesi chakula, hapo unaweza ukafanya hiki, hapo unaweza ukakunja nne, hapo ukafanya chochote kwa sababu uko comfortable. Hiyo ni unabii, ndio ishara ya nguvu na mamlaka ya kiti. Ukisimama kwenye mwendo kasi, alafu kuna unakwenda gerezani, umetoka sijui wapi, unaenda Moroko, unaenda Posta, alafu asubuhi ile saa 1 saa 2 umepanda mwendo kasi, alafu huna kiti. Yaani we mwenyewe ukijitazama hivi unakuwa kama umejidharau hivi, alafu unaona kama kamtu ka ovyo ovyo tu kamekaa. Unatamani ukaambie kakupisha, alafu na kenyewe kako buyu, ndio kwanza kana chat na simu yake. Bwana asifiwe sana. Nataka ukikalia hiki kiti, Mungu akakumilikishe usafiri wako, na wala hautaomba lifti. Wewe utatembea unafanya mambo yako. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Na mule kwenye mwendokasi hakuna IC, hakuna kiyoyozi. Lakini ukitaka kujua Mungu amekuinua, anaenda kukumilikisha, alafu kwenye usafiri wako utaweka kiyoyozi. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna mwingine anaweza akaona ni mtu mzima akasema sasa mimi nitaendeshaje? Nakwambia kuna vijana wanatafuta kazi, watakuja na leseni zao, watakuendesha Habiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananibariki sana kwenye mstari ule wa 4. Anasema hivi, na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona, sema naliona, wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe. Hawakuvaa wenyewe, wamevikwa kwa sababu ya thamani zao, wamevikwa. Mstari wa 4 ananifurahisha sana. Anasema wamevikwa. Kwanza wamekizunguka kile kiti cha enzi, manake Mungu katikati, alafu wazee wamemzunguka. Kanisa lolote ukienda ukikuta hakuna sura za namna hii, watu wazima hawa, ujue pale hamna Mungu. Hata ukiona watu wanarukaruka sarakasi, wanatabiri tabiri na nini, unajua hata mapepo huwa yanatabiri, majini yenyewe yanatabiri. Nyie wote mmeenda kuaguliwa. Kiti wangu, kiti wangu linaanza kuchana mambo fulani. Kiti wangu, sema amina. Sasa unabii sio issue. Issue ni vision, maono yako yanataka ufike wapi. Bwana asifiwe sana. Hey, maono yako unataka kwenda wapi? Ukishakuta hizi sura, ukipata hizi sura kanisani, ukapata hizi sura Ujue kabisa Mungu yuko around, kwa sababu hawa wanamzunguka muda wote. Alafu Biblia inasema wamevikwa mavazi meupe. Ile ni nini? Ni nyota, kibali. Sasa wewe unakaa kanisani, unaenda kanisa fulani, unakaa pale, huonagi majibu yoyote, sura yako inaanza kuharibikia hapo, unaanza kuchuja, unaanza kuwa mzee, ngozi inajikunyata, uko pale kanisani. Kanisa lenye upako. Utamuona kakaangu hapa mzee Makaro. Ukimuona tu unaona kwanza wakati anafanya kazi serikalini alikuwa amechakaa. Njoo mzee Makaro hapa. Sasa hivi ameng'aa. Wakati yuko serikalini hakuwa anang'aa hivi. Sasa hivi ukiangalia aka kauso kamekuwa kama kana kioo kioo hapo, ujue kabisa huu ni upako. Sema haleluya. Amevikwa vazi nini? Jeupe. Sema amina. Amevikwa vazi jeupe. Sasa hivi angekuwa kijiweni kule kwenye kahawa Uswahilini kule anabishania Arsenal na Liverpool, amefunga msuli wa draft pale Tabata. Muda wote wanaongelea, wanailaumu serikali. Unajua mtu huwa akifeli anatafuta cha kuangukia. Bwana asifiwe sana. Nadiri sasa hivi ni hivi, Mungu anawatafuta watu wake, haijalishi ni umri gani, anawarudisha. Akishawarudisha unaona, unaelewa kwamba hapa yuko Mungu, hapa yuko nini? Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiona tu unajua iko nuru hapa. Na Mungu ana njia nyingi za kumtunza huyu. Anaweza tu akahakikisha pensheni yake hata kama inachelewa, lakini kuna neema nyingine ya ziada inayompa maisha. Ukiona anakuja na laumu yake anaiendesha, imetia mafuta, adui kamkimbiza, anataka kumgonga barabarani, kapita na Saitimira, Saitimira iko dukani. Yaani hiyo haimtishi Mungu. Sema haleluya. Haimtishi Mungu. Biblia inasema makwazo hayana budi nini? Kuja, lakini ole wake anayesababisha. Sasa inawezekana yule aliyekuangua Saitimira hakufika vizuri safari yake, yeye kapasua tairi tatu za milioni 9, 10 ngapi, lakini wewe Saitimira ni ya shilingi 70,000. Kwa hiyo njia za Mungu hazichunguziki. Ndio maana ujanja tulionao sasa ni kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Yesu peke yake. Wajanja wote kwa nani? Kwa Yesu. Hata kama ni kijana, ukikuta kijana anapenda kuja kuja madhabahuni, wewe unamuona yule producer wangu Didas pale. Didas ametulia. Ametulia, hana mashaka. Kuna Kevi, mzee Kevi. Kuna Ngosha mwenzangu pale. Wametulia tu. Kwa nini? Huu muda kuna vijana kibao sasa hivi wamekaa vijiweni mule. Lakini hao wako nyumbani mwa Bwana. Na ni maombi yangu na dua, hizi safari mnazokuja madhabahuni wakati kama huu, Mungu mwakani kama majira kama haya atafanya vitu vikubwa kupitia nguvu ya kiti. Mimi nimemuona Mungu, nilikuwa naona kama napoteza muda. Nilikuwa naona kama vile napoteza muda, na hasa nilikuwa nikivurugwa mambo fulani ya Kigoma, naona kama Mungu alishahama kwangu. Kumbe Mungu alikuwa ananipa experience. Yaani ili uje uwe na Mungu mkubwa, lazima kuna sehemu upite, na shule zake ni nyingi mno. Utatembea usiku, umekosa lifti, unatembea kwa mguu. Shule utashinda njaa, utalala njaa. Si kwamba Mungu hakuoni, anakuona, lakini hana elimu nyingine zaidi ya hiyo. Ili akomaze ufahamu wako ni lazima akupitishe kwenye dhiki kuu. Aliwaambia wana wa Israeli, mtapita kwenye dhiki kuu, lakini hamtakufa. Nikawa najaribu kuangalia, wewe unaona wakati wana wa Israeli wanafika bahari ya Shamu, ile kitu pale ilichanganya akili zao. Yaani tunakwenda alafu tunakuta kuna bahari, na bahari ukitazama hivi hakunako mlima wala kichuguu. Ni maji yameungana na mawingu. Manake hamna pa kupita. Ingekuwa ng'ambo wangedai daraja. Ingekuwa kule ng'ambo wanaona kukavu wangedai daraja. Lakini walivyoangalia hivi wote wakaona maji yameungana na mawingu. Alafu walivyogeuka nyuma wakaona jeshi linakuja kwa kasi, limegairi kuwaruhusu waondoke.
Sasa nini Mungu anachofanya pale? Watu wengi watasema fimbo ya Musa, watu wengi watasema hivi, lakini mission Mungu aliamua kuipasua ile bahari kwa sababu hao walikuwa na roho ya kwenda. Hakuipasua bahari kwa sababu ya nguvu ya fimbo ya Musa. Aliipasua bahari kwa sababu nia za hawa watu walikuwa wamekubali kuiona Israeli. Nia ya mtu inayokubali kuyaona mafanikio, kuona utajiri, kuona biashara, ninasema hiyo nia ndio itakayosababisha muujiza mwakani majira kama haya mtu kufanya mambo makubwa. Sema amen. Ndio maana nimekuwa najaribu kuona kwamba Mungu atusaidie. Nenda kakae mzee wangu. Mungu atusaidie. Kuna vitu ambavyo duniani sio hasara kupoteza muda wako. Kuna vitu ambavyo sio hasara. Hebu nikuulize swali. Lipi jema kutumia nauli yako kuja ibadani kila siku, na lipi jema kupata shida ukawa hodini? Sasa hapa nampiga mtu mmoja ambaye ni mvivu kuja kanisani. Nakueleza hii nafasi, kuna watu wako hodini wanaitamani ya kupata ka mwendo haka ka kutembea, iwe kwa kuomba lifti, iwe lakini yawe hivi. Kuna mtu yuko gerezani. Yuko gerezani na ni kijana wa umri wako. Muda wote ni ngome. Kule wanalala saa 9. Saa 11 wameamka. Alafu sehemu hakuna godoro, hakuna nini. Yaani wanapolala ndo chumba, ndo choo, ndo kila kitu. Na hakuna vyombo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mdada, umepata neema hiyo 2000, 3000 kuja madhabahuni na kuondoka. Bado huo ni ushindi mkubwa hata nisipokutabiria. Huo ni ushindi mkubwa hata nisipokuweka kwenye kiti. Kwa sababu kuna mtu mwingine nafasi kama ya kwako anaililia kwa dua usiku kucha. Hujakutana na watu dhaifu kwenye afya ukashirikiana nao mawazo yao. Ubarikiwe sana mwanangu Habiba. Hujakutana na mtu ambaye anatamani ule ugonjwa umwachie sekunde 10 tu apumue kidogo urudi tena uendelee. Wewe issue ni uchumi tu. Issue ni uchumi tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana leo ukiangalia mtumishi wa Mungu nani, Apostle nani, Adam Mwinjuma Mkilindi, sema amen. Wale watu waliokuwa nao kijiweni wanavuta wote bangi, wanachoma nani, wanaamini wanatumia wote madawa, alafu ukaangalia aliwaacha kwenye ile game, yeye akamwamini Yesu akatoka kule. Sasa hivi ukikutana yeye akikutana nao wakapangwa duka fulani hata supermarket, yeye akasimama hapa Adamu na wao wakasimama hapa. Mtazamaji atagundua nuru ya kishefa iko kwa huyu ambaye yuko madhabahuni. Madhabahu haimtupagi mtu. Yaani kama sio madhabahu na hizi tripu, pengine wengine tungeshakufa na pressure, tungeshapata makansa, tungeshapata tungesha adapt magonjwa ya ajabu ajabu bila vizuizi. Lakini kinga ni pale ambapo unapoingia madhabahuni, pale Mungu anafanya ulinzi. Mungu anajenga kitu fulani. Hauwi kama ulivyokuwa. Watu wengi ambao hatuko nao huku wamekufa vifo vya kizembe. Mwingine amekunywa pombe tu, amepigana kule, amechomwa kisu kafa, ni kijana. Mwingine alipanda gari au alipanda pikipiki, amelewa, kavuta bangi zake, kanywa hizo pombe, ameenda amekufa. Kwa nini? Hakukutana na hii sauti, hakukutana na hii taarifa ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaheshimisha, Yesu anabariki. Yaani watu wengi wanakufa vifo vya kijinga tu. Hata sisi marafiki zetu wengi tuko nao machimboni, migodini kule, wamekufa wengi. Wengi kabisa. Mimi mwenyewe nilivyookoka nikasema da, ningejuaga kama kuna raha ya namna hii na kuna maarifa ya namna hii, mimi ningeokoka nikiwa na miaka 10 ya umri wangu. Lakini kwa Bwana hatujachelewa, sema haleluya. Kwa Mungu wetu hatujachelewa, sema amina. Rahabu amezungumzwa kwenye Biblia kama kahaba tu na aliyekuwa hamjui Mungu kabisa.
Akauza mwili, akauzia mabosi, mashefa shefa akapita pale. Na nilikuwa najaribu kumeditate na tafakari, nikagundua Rahabu inaonekana alikuwa bonge ya queen. Kwa sababu viongozi wa Israeli, wa Ebrania wengi walikuwa na ushirika na Rahabu. Na Rahabu hakuwa kahaba mjinga mjinga. Inavyoonekana alikuwa anajitambua na alikuwa na taarifa nyingi za lile taifa. Ndio maana hata wakati wale jamaa wanaingia aliwaambia, nimepata taarifa nyinyi ndio mtamiliki mji huu, na hakuwa na redio. Ina maana pale kuna mkurugenzi wa jiji alikuwa amepita muda si mrefu. Jana yake waziri wa nishati na madini alikuwa amepita. Sijui kama mnanielewa. Waziri wa maji alikuwa amepita pale, miundombinu na nini alikuwa amepita. Kwa hiyo akipita, kawaida ya wanaume wote wanakuwaga dhaifu kwa mwanamke. Kila aliyepita alikuwa anaacha story, anajimwaga. Unajua bwana, sasa hivi nchi yetu si anauza nini? Bwana asifiwe. Yaani hata wanaume ukikuta ni bairi kwako ujue hajakupenda. Ukikuta mwanaume bairi unampiga chaji anagoma, ujue hajakupenda. Hakunaga mwanaume bairi kwa mwanamke. Akikupenda hana jeuri, utageuza kama chapati kwenye kaangio namna hii. Bwana asifiwe sana. Utageuza kama chapati. Labda sio mwanaume, labda awe mtoto si riziki, lakini mwanaume ijali, nakwambia unarusha CD zako zinapokelewa. Sema haleluya. Nimebarikiwa kwenye huu mstari wa 4 kwenye kitabu chetu hiki, anavyovitambua vile viti 24, alafu anatambua mavazi yao, alafu anatambua mpaka taji wanazovikwa. Maisha tulionayo leo tukianza kutambulishwa kwa kibali na neema, hatuwezi kuwa na vita na watu wengine. Na hakunaga kitu kizuri kama mtu unapofanikiwa na adui zako wakajua umefanikiwa. Nikwambie, mtu unayemwona ana chokochoko siku zote ni yule ambaye hajafanikiwa. Mtu akifanikiwa hana fujo, ana mambo mengi ya kufanya, ana mambo mengi ya kufanya. Mtu akifanikiwa hana fujo, ametambua mavazi. Maana yake nini mzee Veda? Inaonekana sisi tunaokimbilia kwa Mungu tuna hii neema inayotuzuilia kansa na pressure. Maana wale wazee wamekizunguka kiti cha nini? Cha enzi. Alafu katika mzunguko wao ule wamevikwa mavazi. Taji maana yake ni nini? Ukiona mtu anavikwa taji maana yake ni mshindi wa eneo. Taji havikwi mtu ambaye sio wina. Maana yake kuna mahali palikuwa pana ushindani kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye eneo fulani kulikuwa kuna ushindani, na huyu alikuwa ni mmoja wa washindani. Sijui niokoke, sijui niache, sijui niokoke, sijui niende kanisani, sijui niairishe, sijui ni nini. Sasa ameshinda, ndio kimeonekana kiti chake katika viti vya wazee 24. Wakiitwa matajiri, kuna kiti chake pale. Nimewambia serikali inapiga kura kumpata mwenyekiti, lakini Mungu anamtuma nabii kumpata mwenyekiti. Biblia nayo inatambua kura ukomesha nini? Mashindano, kwa sababu ni maisha, ni itikadi ya watu wengine. Lakini Mungu hapigi kura kukupata wewe. Yeye anakuchagua, alafu anakupa anachokitaka. Ndio maana hivi ulivyo wewe ni mshindi. Kukalia kiti masaa matatu manne, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Sasa hivi huwezi kubabaishwa, uwe una hela uwe huna hela, lakini unasikia ndani yako kuna amani ya kutosha. Wewe tena sasa ni wa kuhangaika barabarani hivi, unazunguka unakaa kwenye vijio vya wale wanaojiuza. Sio type yako, labda utake mwenyewe. Sasa hivi unakuwa huna kitu kabisa, lakini unasikia ndani yako kama kuna jambo litatokea. Yaani manake ndani kuna sauti ya Mungu. Na wala hii mitandao unayoiona Kuna wakati inaongea ukweli, kuna wakati inadanganya. Lakini watu wengi sasa hivi wamehamishia ibada zao kwenye mitandao. Lakini ibada haziwezi kuingia kwenye mitandao, ibada zinakuwa madhabahuni. Biblia inasema makutano, makutano wakamsonga, makutano akawaacha, makutano akawaendea. Hiyo ni madhabahu. Ndio maana ukiwa huku huwezi kukutana na ile misala. Sema amina. Iwe ni kijana una hela, lakini bado ukitoka nje unaonekana ni mtu mwenye ufahamu. Mtu mmoja akawa amefahamiana na mtu kwenye mtandao, profile picha ameweka, kumbe ameedit. Ndio ujue mitandao wakati mwingine inadanganya. Kaedit, amemchatisha mtu, amemchatisha wiki mara wamekubaliana wiki nini, imeenda siku ya kukutana, sababu anaona sura ni nzuri na nini na nini. Uko wapi? Nimefika sehemu fulani. Ukifika baa fulani imeandikwa hivi, niko hapa kwa nje nimesimama. We mbona ufiki? Mbona nakuja, nakuja, mbona ufiki? Mimi hadi nimetoka nje hapa, nakuja, nimekaribia, sijui niko na bajaji, niko sijui na nini. Wameshachatishana, hawajawahi kutana. Sema amen. Hawajawahi kutana. Yaani ndio huko ambako watu wamekimbilia sasa. Anakuja kufika, anamwangalia yule mtu, huyo dada akaona huyu ndo ananiita na ananisumbua siku zote. Akaangalia ile simu, mbona sura sio, mbona kama, mbona. Dada akaunga mbele, mbona ufiki? Dada akamwambia, kaka, nimekuona lakini hujanishawishi. Ni yani kwanza sura na nilivyokuona na kima chako ni mfupi kama soda ya Coca-Cola. Jamaa anatazama, lakini mtu wa kanisani, mtu wa church, kile kibali unachotamkiwa ukiwa mahali popote unaonekana wewe ni milionea hata kama hauna fedha. Huwezi kuanza kufananishwa na chupa ya soda. Mtu anayekuja madhabahuni umelipa nauli, huwezi kufananishwa. Paskali, njoo. Njoo mwanangu hapa. Changamka. Ukimwangalia Paskali huyu utafikiri bwana mifugo. Utafikiri afisa. Bwana asifiwe sana. Ni kijana mtaalamu wa garden, lakini leo hayuko kazini, ameshakaa kwenye ibada tangu saa 3. Na ukiangalia tu unaona kabisa kijana ni smart. Sema amen. Sasa yule sikasema nimekuona hujanishawishi, mfupi kama soda ya Coca-Cola. Sasa ndo akutane na Paskali, ndo anamuita. Akitokea akitazama uso tu anajua aka kajamaa kana hela. Kana hela. Tena tuwa hivi ndo uwaga tutoaji sana kwa sababu tunatetea na kima. Aka kakimpenda mtu Mama Veda kanakata michuzi. Kanakata michuzi aka. Sema amen. Dida anaelewa. Aka kanakata michuzi. Kasipokupa hela aka akaja kupenda. Lakini alivyo huwezi kumkataa eti nilivyokuona kwenye profile na wewe una simu smart. Iko wapi? Au umeiachwa? Umeona huku itaibiwa. Mwanangu nakuelewa sana. Lazima uwe unahifadhi sehemu nzuri. Sio ya kutembea tembea nayo. Wewe hapa ni Biblia tu. Biblia unachukua mambo. Sema amina. Mpeni Bwana makofi kwa ajili ya Pascal. Na Mungu anaenda kukuinua wewe. Na kueleza wazi, wewe maisha yako yatakuwa yanashangaza watu. Na bahati nzuri uko na mimi, na mimi sikuachi. Nitahakikisha na kutengeneza hata miaka mingapi, na maisha yako yatainuka. Sema amen. Sema tena amen. Nampenda huyu kijana, ni mtii, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye akiambiwa chochote hawezi kubisha. Lakini Biblia inafunua siri, inasemaje? Ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Ya nchi. Wewe jifanye jeuri, kiburi, ukiitwa hivi utaki, ukitumwa utaki. Nakwambia utakakuta aka kanafanikiwa mjini. Aka katafanikiwa mjini. Wewe umekaliaga tu, eti mjuaji.
Haka katafanikiwa. Na haka akawezi kukutana na msala wa yule jamaa wa profile. Akawezi. Alivyo hata ukimpiga picha analipa. Huyu. Nenda mwanangu. Si unamuona? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu, maana yangu ni kukueleza mtu anayekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe nini? Kipya. Si Biblia inasema? Nyinyi ambao bado mnajifanya fanya hivi, mnakomaa komaa kule, Yesu hajakaa ndani. Yesu akikaa ndani unagomea eneo mpaka utafutwe kwa gharama. Wewe unaitwa na mtu humjui, ushaita boda. Mtu anakupigia, anakufahamu, wengine matapeli, bwana nimekufahamu dada, nilikuona sehemu fulani na nini. Wewe umejijaza tu. Sema amina. Nataka Mungu akikukalisha kwenye hiki kiti, ukitoka hapo uanze kuiona mamlaka ya kuwa juu ya wengine. Mtu akikuita haingie gharama kubwa sana. Na wengi hapa huwa wanaumbuka kwa ajili ya tamaa na ile haraka, anataka aolewe mapema, anataka hivi, apate mume mapema, apate hiki mapema, apate pesa mapema, apate nguo mpya mapema, apate hizo. Ndo vitu vinaangamiza watu. Wakitoka toka wengine wameolewa olewa, yeye amebaki anaanza kujihukumu. Wakati kuna wakati Mungu anatafuta. Niliwapaga hesabu fulani hapa ya kithiolojia ya majira ya kuolewa. Huyu kaolewa mapema, kaingia, kachomoka, ufahamu ulikuwa hujatulia. Huyu kaenda amechelewa, ndo anajua mambo yote, hekima, adabu na nini, hawezi, anaogopa kurudi kwao. Anakaa, anatengeneza mambo. Sasa ndo maisha ambayo Mungu anayajenga kwa watu. Kwa sababu kwa Mungu ukiingia hutakiwi kuwa na muda wako na haraka. Lazima uwe ndani ya muda wa Mungu na usubiri neema ya Mungu. Sasa kama Mungu amefananishwa kuwa mume wa mtu fulani, alafu wewe umefananishwa kuwa malkia wa nyumba ile, ukiingia pale ukawa una haraka na vitu vyako, huwezi kutoboa. Kwa sababu Mungu anataka mtu anayeingia kwake akae, arelax na ajisahau. Ndio mfano wa baba wa familia. Wala sio mpango wa Mungu habari ya mzungu wa nne. Sio mpango wa Mungu kugawana vyumba. Sio mpango wa Mungu. Na nyinyi mnaochelewa kwenye ndoa lazima muelewe hii kwamba ukiingia usiende kuanza kuwa makwazo ya mtu. Wewe unatakiwa unyenyekee na kutii. Biblia inaweka wazi mambo ambayo yanahusu jinsia mbili. Lazima ukubali. Yaani neno kuu sana ni kunyenyekea na kutii. Alafu unakula mema ya nini? Ya nchi. Lakini usiponyenyekea na kutii, unajua mimi kuna kitu huwa nashangaa, leo niseme kidogo hapa kwa sababu Roho wa Mungu ananipitisha pale. Unajua wamama wengi mnaweza kuferi kwa sababu ya kutonyenyekea na kufanyaje? Na kutii. Lakini Biblia imesema mke afanyeje? Atii. Alafu mume afanyeje? Apende. Ndio maana unaona mwanaume ana roho ya kupenda penda ovyo, hata akiingia mtaani anapenda. Ni kibibilia. Lakini wanawake roho ya kutii haipo. Kwanza ulishasikia anakuomba mkeo ruhusa. Anakuambia nataka kwenda Muhimbili kwa rafiki yangu. Nataka kwenda sehemu fulani. Nataka kwenda mkoa fulani. Nataka kwenda sokoni. Asemi naomba. Lakini Biblia inasema kunyenyekea na kutii utakula mema ya nini? Ya nchi. Kuna watu mtaolewa kesho hapa mnajihukumu mmechelewa kina epia. Issue hapa sio kuchelewa. Issue sahihi ni kunyenyekea na kufanyaje? Na kutii. Niliwahi kuambia mwanamke mwenye discipline akishika anga lake anajua huku nje nimewaacha 40, nimeingia mimi hapa. Anapashwa ang'ang'anie ile ngozi kama kupe. Sio mzungu wa nne, sio vyumba viwili tofauti, kwa sababu mwanaume ana jeuri fulani. Mimi nakwambia mwanaume hata akiacha wanawake 7, kashifa yake sio kubwa kama mwanamke aliyeachwa na wanaume watatu. Hamjanielewa ninachosema? Narudia, Mwanamke, mwanaume hata akiacha wanawake 7, lakini jamii haimsomi kwa ubaya kama mwanamke aliyeachika kwenye ndoa 2 au 3. Kwa nini? Utii, unyenyekevu. Hapo ni kipengele. Shetani alivyogundua hawa wameambiwa kutii, kwa hawa akaleta jeuri, nyie msitii kabisa. Kwa hawa wakupenda, nyie pendeni jumla jumla. Mimi nakueleza. Na ndio maana siku moja nikawaambia wazee pamoja na kanisa, kama mtakumbuka, niliwaambia mwanamke ambaye anakuwa anaiweza vizuri ndoa yake anatakiwa kila baada ya masaa 2 aamke usingizini, ambadilishe shingo mume wake isichoke, kwa sababu hapo ndio kuna kampuni na mashirika yanayotakiwa kufanya kazi ya yeye kuwa mtu fulani. Kila baada ya masaa 2 jichomoe usingizini, mgeuze shingo. Kulikoni? Anamwambia naumia, nahisi unaumia. Anaumwa maututi, mwambie baba, unaendeleaje? Hali yangu sio nzuri. Ina maana huwezi kugeuka kidogo, pengine tiba iko huku. Sema amen. Huyo ndoa haiachi, haachwi. Kwa sababu kinachofanya mtu amwache mwingine ni kuruzi nini? Service, kupoteza zile huduma. Lakini kama huduma iko, ndio utaona Mama Veda anakomaa tu. Shika mkono huu, pandisha tofali ili, anakomaa tu. Issue sio nini? Issue ni kwamba huduma. Sema haleluya, huduma. Na mimi ninachokielewa wazi wazi ni kwamba mwanaume akijengwa kwenye msingi mzuri, akiishi katika utauwa, akawa ana shauku na programu zake, uhitaji wake wote unatimizwa, hawi mchizi. Kwa sababu Yakobo alivyogundua uhitaji haujatimizwa, akaendelea kukomaa miaka 7, ikawa 14. Alivyopata yule Yakobo alioa tena, alioa. Alivyompata Raheli alioa. Kwa nini? Kulikuwa kuna gharama ya huduma fulani alikuwa anaitaka. Kuna huduma fulani. Na mimi nashauri kabla ya kuolewa au kuoa, panga huduma gani unazitaka. Unanielewa mzee Adamu? Usikae hivi unasubiri siku ya ndoa. Mimi najaribu kuwaza kwamba saa hii ukiniambia nitafute mke wa kuoa, naweza nikakosa Dar es Salaam nzima. Kwa nini? Kwanza nitaangalia uwezo nilionao, capacity. Nitaangalia huduma yangu. Alafu nitaangalia pressure ya revival zangu, atakayefiti hapo. Kwa hiyo tufanye sina huyu mke alafu nitafute wa kuoa. Kabisa naweza nikakosa. Lakini nikitaka wa tamaa ni wengi, hata humu kanisani wamo. Sasa unapotaka kuoa lazima uwe una element za aina fulani unazozitaka kutoka kwa mwingine. Kama unapenda ukikaa ndani uminywe vidole na nini, siku ukitaka kuoa muulize, bwana, utaweza hili jukumu? Kazi zako ni za kujivuruga kila saa, mara umeruka umehubiri kiinjilisti, koo limekauka, mara hivi misuli imekaba huku. Sasa unataka kuoa, muulize, utaweza kuna nimfanyia massage mgongo, kuninyosha nyosha na kiuno hiki? Lakini ukitaka kuoa kwa ajili ya kumpata mtu, kila mtu atakufaa. Lakini ukiwa na aina ya element za aina fulani, nakueleza saa hii utaanza kuhangaika. Huoi kesho wala kesho kutwa, na we huolewi kesho wala kesho kutwa. Lakini kwa wanawake wengi wenyewe wanapenda mwenye michuzi, hawaangalii matako, hawaangalii, wanataka mwenye hela, ananijali, anafanya hiki. Anakujali wapi? Sema zile shida shida anakabiliana nazo. Punga mkono namna Hii wakati namaliza. Wewe ukikalia kiti hiki, Mungu atakupaka mafuta, atakupa kuwa na mamlaka, utakuwa mfalme eneo. Unajua ukiwa mfalme sehemu, kuna magari yanakuwa sehemu yako, kuna majumba ya watu yanakuwa sehemu yako, kuna biashara zinakuwa sehemu yako. Ukiwa mwenyekiti wa eneo, kuna vitu havina ujanja wa kukukimbia. Amemwambiaje nani? Amemwambiaje wana wa nini? Wa nani? Wa Ahabu. Amemwambiaje? Amemwambia hivi, ninyi najua mna silaha, magari mnayo, farasi mnazo, kila kitu. Mmenielewa? Chagueni mtu mmoja awe mfalme kwenu. Manake huyu atakayekuwa mfalme atakuwa mmiliki wa vile vitu vyote. Hamjanielewa? Tunapoongelea kiti, sio kiti ambacho unaona tu kukalia. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vivutwe na kile kiti. Leo wewe umekuja kwa mguu hapa, ukikalia kiti, kuna nguvu ya kiti ivute fedha. Hautakuja kwa mguu tena. Kwani mwenyekiti si ni rais wa nchi? Kuna Wahindi humu, kuna Wazungu, kuna Waarabu, kuna Wachina, kuna Wajapani, wote wana makampuni. Anaweza akaenda anatafuta nini akose kwao. Akiwaambia sasa nyinyi kwenu nataka mnipe 1 2 3, ni rais ye kama yeye, sio sheria za nchi, ye kama yeye ametaka kitu kwao, wanakataa. Ukiwa mwenyekiti ni mtawala wa vitu vingi. Niwape tu hiyo picha kwamba ukija kukalia hiki kiti usije tu kama mtu ambaye unakaa kwenye kiti cha kupumzika. Nenda umeashiria, nahitaji ndoa, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Unapokalia kwenye kile kiti, ile roho ya taarifa itoke na ile nguvu ya kiti ikaanze kuvileta vitu unavyovitaka. Turudie kale ka kipengele hapo ka kitabu hiki cha Wafalme. Bwana asifiwe. Nimalize tu hapa, nisiwachoshe, msinichoshe. Na ninaona watu leo wachache tu. Utawaona wachache tu. Twende kwenye mstari ule wa 10, sura ya 10. Anasema basi Ahabu alikuwa na wana 70 katika Samaria. Yehu akaandaa barua akazipeleka Samaria kwa wakuu wa Yezreeli, yani wazee, na hao walezi wa wana wa Ahabu, kusema, barua hii mara ikiwawasilia, kwa kuwa mna wana wa Bwana, wana wa Bwana wenu pamoja nanyi, tena kwenu kuna magari pamoja nanyi, tena kwenu kuna magari na farasi na mji wenye boma na silaha. Basi mtazameni yeye aliye mwema na hodari miongoni mwa wana wa Bwana wenu, mkamweke kitini mwa babaye, mkaipiganie nyumba ya Bwana wenu. Lakini wao wakaogopa. Anasema ina maana hapo kuna kitu ukifanya research hapa princess. Kwa nini anasema hivi? Mtafute mtu mwema na hodari. Kuna nini kimejificha? Miongoni mwenu mko wengi 70, taarifa tulizo nazo. Lakini tafuteni mtu mwema alafu hodari mwa wana wa Bwana wenu, mkamweke kitini, yani mkalishe kwenye nafasi mwa babaye, mkaipiganie nyumba ya Bwana wenu. Utagundua hawa walikuwa wamenyang'anywa haki zao kwenye familia. Tatizo nyewe hamuelewi, mnasomaga Biblia flat. Hamuelewi. Hawa anatafutwa mtu mwema ambaye hatakuja kuwadhulumu akivikomboa. Nyinyi mmeangalia eti mtoto wa mama yenu wa kambo. Nyinyi wakubwa mpo tu, unajua sisi baba yetu alikuwa hatujali. Baba yetu sisi bwana alipooa yule mke mdogo akawa anampenda fulani. Sasa yule fulani mzee amekufa, ndio wamemteua kuwa kiongozi wa mirathi. Yaani mtoto wa nyumba ndogo Kwa sababu yeye amefika university UDOM, ana elimu ya kukalilishwa, ndio mnamuona kwamba anaweza kusimamia mali. Yale mabradhameni yaliyokuwa yanachunga chunga ng'ombe mbuzi yanaonekana yanaga akili. Jamaa anasema apiganie mkamweke kwenye kiti cha baba yenu, alafu huyo ndo atakayepigania haki. Na anasema nyinyi upo ndani mnazo silaha. Angalia taarifa ya Yehu, ameenda pale kama chifu na prophet. Anasema najua heshima baba yenu tulifanya naye kazi, mimi ni jemedari. Anasema najua huyu mzee, nafahamu rekodi yake, lakini alishaondoka duniani, ila ameacha kundi la watoto, lakini wote hawana akili. Anasema kubalini nyinyi muite kikao, mtafute mtu mwema. Amewatumia waraka, na baadaye Biblia inasema akatuma barua ya pili. Ukiendelea kusoma hiyo historia, lakini amezungumza mweke kitini, kwa sababu kile kilikuwa kinamilikiwa na baba yao ndo kikakusanya silaha, ndo kikakusanya farasi, ndo kikakusanya magari. Sasa we angalau angalia, we umekulia kwenye nyumba ya baba yako, amejenga nyumba ya tofali bloko kabisa kijijini kule, na kule wanajengeaga za matofali ya kuchoma tu, lakini we baba yako alijenga ya bloko. We umekuja Dar es Salaam, umekomaa na bustani, kila saa umechota ndoo za maji tu umemwagilia majani. Baba yako amekukulia kwenye nyumba ya bloko, sasa anaondoka, nyinyi hamjitambui. Ndo anasema hivi, katika wana 70 tafuteni mwema, kwa sababu tunajua hapo nyinyi mna makazi ya kudumu, ngome, mna silaha, mna kitu gani? Naona mnasinzia, tusimameni nisiwachoshe, labda neno muda wake ulikuwa umeisha. Sijui mnanielewa. Unajua kuna watu hapo wamedhulumiwa, hawana haki zao, lakini ujumbe kama huu Ibilisi analeta nini? Mbonji. Kuna mtu hajastuka. Wewe hujalelewa chini ya mti, hujazaliwa chini ya mti, umezaliwa kwenye nyumba, lakini bado hauna hata makazi. Hii kitu sio rahisi kukuingia. Huna makazi kabisa, huna makazi, lakini wewe umezaliwa kwenye nyumba tena ya bati, lakini wewe huna makazi, alafu bado unafanya uzembe. Jamaa ameenda Yehu pale kama nabii akatoa maelekezo. Yaani wewe unatakiwa ufanye mambo makubwa kuliko mzazi wako. Ndio jibu langu. Ufanye mambo makubwa. Usijifanye kila kazi huwezi, kila kazi huwezi. Na Mungu anasema anabariki kazi ya nini? Ya mikono. Juzi niwaeleza hapa kwamba dunia ina uhaba wa ajira, lakini haina uhaba wa kazi. Watu wengi wanakimbizana, wanatafuta ajira na vyeti wameweka lamination mpaka vinachoka. Lakini dunia haina ajira. Dunia ina kazi. Kwa sababu ajira ni mtihani. Na mtu ukishamwajiri tu, akianza kuingia na saini, kazi hafanyi. Kwa sababu kila akisaini anaanza kuwaza shirika litakalotetea haki zake. Si amekuja kutafuta ajira, sio kazi. Anaanza kutafuta shirika la kumtetea. Ameingia asubuhi anasaini, lakini anatafuta, akisha saini tu hafanyi kazi. Okay, anataka umlipe 800,000 kwenye ajira yake. Angalia kazi yake ya siku 28. Ile kazi anayoifanya yeye kwa mikono yake itaweza kuzalisha hiyo 600,000, 800,000? Kazi yake ya siku 30 inaweza kujaza hiyo? Ni hatari. Ni hatari. Ndo dunia ilipo, inatafuta ajira. Matokeo yake sasa watu wamepata ajira kwenye mtandao, sio madhabahuni. Kwa sababu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Adamu bustani ya Eden alipewa kazi, sio ajira. Alipewa nini? Kazi. Lakini dunia watu wanakimbizana, wanatafuta nini? Ajira.
Wakijazana posta hapo na bahasha za A4, wote wanatafuta ajira, lakini hakuna anayetafuta kazi, kwa sababu kazi ni nyingi. Vipi kukikucha ukamkuta mtu anafyeka pale na hujapatana naye? Bwana vipi wewe unayefyeka hapa? Ah, nimeona tu ni pachafu. Nimeona tu ni pachafu. Nimeona tu sina kazi, nifanye hii ni kazi. Utanibariki chochote. Anamaliza mwisho anakuja anasema nataka kuondoka nikaoge. Unajua moyoni mwako ulikuwa umebakiza 10,000 tu ya chakula na watoto, lakini utasikia ndani, nimpe huyu 10,000 aende nayo au 5,000, mimi leo tutabanabana matumizi. Si kazi hiyo. Watu wanasubiri ajira. Yaani nawapa elimu hii, achaneni na vitu vya like, mtu akishuka tu UDOM anachokoma anacho like, mwingine akishuka hivyo vya hapa nini UDSM. Wanaenda kuokota tu like, kila akiongea ka kitu like, kila akiongea hiki like, kila akiongea hiki like, kila akiongea hata viendani like. Tunauza mashamba mkasomee like. Sim like hata kwenye simu basi tupate viewers. Sema amen. Mungu awabariki.